Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Bwana Yesu, ni wengi walioitwa, ni wengi ambao umewaita. Wakati mwingine ni ngumu kuelewa, lakini nafahamu umeniita. Katika safari hii mwito ni ngumu na miiba, kuna mapito ya dhihaka, kuna kukataliwa, kuna matusi, kuna kulala njaa, kuna kukosa kwa kiwango kikubwa, kuna majeraha ndani ya mwili, majeraha ya wapendwa, majeraha ya watumishi wa Mungu wenzangu. Ni machungu sana. Wakati mwingine ninawaza kuacha, wakati mwingine nachoka sana, wakati mwingine ya nyumbani yananizidi, lakini naomba unitie nguvu nimalize salama. Naomba Roho wako aniongoze katika safari, mwisho wangu uwe mzuri kuliko mwanzo, isije nikaleta aibu katika msalaba. Heri nijiaibishe, lakini nisiaibishe. Wewe uliyenifilia ukiwa uchi, nikufananishe na nani? Hakuna kitu ulininyima ili niwe jinsi nilivyo. Ulibeba yote, aibu, ulimwengu mzima ulikuona ukiwa uchi, ili angalau mimi nitumike siku moja niwe mtu. Naomba unijalie neema nimalize salama, nipe nguvu nifanye hii kazi, hata kama iko na mazito. Asante ni kwa ajili ya neema, asante ni kwa ajili ya kulinda. Heshima na utukufu niwe mwanapunda, nikubebe Kristo, nimalize salama. Ee Yesu. Mfalme Yesu, unapochunguza maisha yangu waona kasoro nyingi, ukilinganisha yale ambayo umenifanyia na yale ambayo nimefanya, sistahili hata kuinua macho yangu kutazama, hata kuinua mikono yangu na kukuabudu. Nimejawa na kasoro. Kiwango kile ambacho umenibariki na vipawa na karama na nyumba yangu, kuniponya utasa, kunipa watoto, vidonda vya maisha yangu na kuniondolea aibu, lakini mimi hakuna kitu nimefanya.
Baba, jina lako Yesu liinuliwe, ukombozi na uponyaji ufanyike katika jina la Yesu Kristo.
Mara nyingi nimeleta aibu mbele zako.
Baba, tawala meeting hii katika jina la Yesu Kristo.
Hesabu ya mwanadamu yatakikana niwe marehemu, nimefariki.
Baba, tawala mfalme mtakatifu, Mungu wa amani.
Hesabu ya kwako ni kwamba niwe mzima, wewe ukashinda.
Baba, usiku wa leo onekana kama wewe ni Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, meeting hii ifanye ukombozi mahali hapa in Jesus name.
Hesabu ya mwanadamu isiwe hesabu yako.
Amen.
Umenifanya kuwa bora kuliko hesabu yangu. Baba, naomba msamaha wako, usije ukaona uchi wangu na makosa yangu ukanitupa. Ukinitupa nitaangukia wapi? Watanirarua, watanimaliza. Ulimwengu hauwezi kunisamehe.
Amen. Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na washukuru sana wote ambao mmeunganika nami. Karibuni sana katika ibada hii, ni ya baraka sana. Wote ambao mmeunganika nami masaa haya, Bwana anaenda kusema na wewe usiku wa leo. Mungu ana sababu ya siku ya leo kuunganika pamoja na nyinyi siku ya leo. Mahali hapa nataka kuwaonyesheni kitu ambacho nataka kukifanya mahali hapa. Hili ni nyumba ambalo tumelipata, ambalo ni madhabahu ya Bwana ambayo tumeipata kwa wakati huu sasa. Nataka kuitakasa madhabahu haya, nataka kuitakasa nyumba hii kwa ajili inapoanza kazi next week. Tutaanza kazi next week rasmi, tutaanza kazi ya ibada yetu. Tutakuwa na mkesha tarehe 26 mwezi huu wa Aprili. Tarehe 26 tutaanza ibada yetu, itaanza saa 3:30. Iwapo unatamani kuunganika nasi katika ibada hiyo, unakaribishwa sana hiyo tarehe 26 hapa Mukuru kwa Njenga. Karibuni sana hapa Mukuru kwa Njenga, tutakuwa na hiyo ibada hapa hivi. Unapofika, watu ambao mnatoka Mlolongo, mnatoka Kitengela, mnaweza chukua gari mkafika mkashuka hapa mahali inaitwa AA, ama mkashuka Cabanas. Mnaposhuka Cabanas, nipigie simu kama mnaweza chukua bodaboda, nitawadirect kupitia bodaboda mkafika mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Ama mkashuka Cabanas. Unaposhuka.
Nataka kufanya kazi kidogo, watu wa Mungu, nataka tufanye kazi mahali hapa. Mahali uliko, inua tu mikono yako juu. Mahali uliko unanitazama, inua tu mikono yako juu tunapoomba kwa ajili ya kufungua madhabahu haya, kwa ajili ya kazi, uponyaji na ukombozi na kuinuliwa mahali hapa. Watu wainuliwe, wapone magonjwa yote. Wenye hawana ndoa, Mungu awape ndoa ya heshima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo Mfalme. Bwana Yesu, umeniandaa kwa ajili ya kazi yako Bwana. Tazama Rabi, niko katika nyumba yako siku ya leo kwa ajili ya mkesha huu. Baba Mfalme Mtakatifu, tazama Bwana, katika ibada hii Yesu Kristo, natamani nikuone Mfalme. Bwana Yesu Mfalme, tazama wakati huu Bwana, ninapoanza ibada hii Bwana Yesu, ukawa pamoja na mimi Jehova Mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninapoenda kuanoint ibada hii, ninapoenda kuanoint madhabahu haya na kanisa hili, Bwana Yesu, ikafungue mtu na ikaponye mtu. Madhabahu haya yarejeshe ndoa ya watu waliopotea, walionyang'anywa, walevi na wachawi, wakakurudia Yesu Kristo. Bwana Yesu, umenituma mahali hapa kwa ajili ya ukombozi na uponyaji. Bwana Yesu, zaidi ya yote nalibariki jina lako na kulitukuza katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Na mseme amen. Amen. May God bless you so much. Mungu awabariki. Nitaenda kusoma katika kitabu cha Hesabu. Amen. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Yes. This one is Sauma Rejoice Aweta. Sorry, I don't understand the language. Okay. I will talk. Yes. Sauma from Namibia. Thank you so much. Welcome. Welcome from Namibia. May God bless you so much. May God bless you so much. May God do you good. In the mighty name of Jesus. Thank you so much, everyone. Thank you.
Thank you everyone who was joining us in the name of Jesus. May God bless you so much. Thank you, Sister Naomi. Thank you, Sister anaitwa, yes. Thank you, Doreen Favor. May God bless you so much, Doreen Okot. May God bless you, Naomi. May God bless you. Sauma Rejoice, thank you so much from Namibia. May God bless you so much. Zipporah, thank you. Many more, thank you. Okot, thank you so much. Deluxe White, thank you. Sauma, thank you. May God bless you so much. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Dayla White, may God bless you. Thank you for your likes. May God bless you so much. Sauma, thank you for your likes. Mtoto wa mamake. May God bless you so much, Elizabeth, in the name of Jesus. May God bless you. Naomi, thank you. Now, Naomi. May God bless you, Naomi, as you join us. Karen Gitej, thank you so much. Thank you, Saomu, for your likes. May God bless you so much. Min Abi, thank you. Saomu from Namibia, may God bless you so much. You are most welcome. Mtoto mamake, amen. Thank you. Sauma Rejoice anasema, I don't understand the language. This language is Swahili. I'm speaking Swahili here, and may God bless you so much. Glory be to God. Hallelujah. Amen. Acha Mungu atende, Naomi. May God bless you so much. Mtoto wa mamake, amen. Favor, fourth born, thank you so much. Elizabeth from Nyeri. Elizabeth from Nyeri, nabarikiwa pamoja. Amen. May God bless you so much. Thank you so much. Thank you, everyone. Kenyan, thank you so much. May God bless you. Okay. I want to anoint this altar. I want to show you. I want to show you before I anoint this altar. I want to show you this is the house of God that the Lord has given me today in the name of Jesus. May God bless you so much wherever you are. May God bless you so much. This is our altar. As you see, this is our altar. This is our altar. You are much welcome. This is our altar. As you see, this is our altar here. As you see, this is our altar. May God bless you so much wherever you are and you wherever you are seeing. This is our altar for today, New Evangelical Ministry Prayer Center and Church. As you welcome here, you see here, this is the room that the Lord has given us for now. But I believe in my God, in 2 Sundays, this will be full. We need to get another one. I believe this is not the church, but it is where people come and be healed and delivered and set them free and give them marriages, give them children, give them husband in the name of Jesus. This is not the church. Brethren, this is not the church. Hii sio kanisa, bali hapa ni mahali watu wanakuja kukombolewa, kupona, kufunguliwa. Mungu amenituma hapa kwa ajili yako wewe. Unaponitazama ujue ya kwamba nimekuja kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya kukufungua, kwa ajili ya kukuponya na kwa ajili ya kubariki maisha yako in Jesus name. This is our altar here. May God bless you so much. So I want to do something. I want to do something important here before we proceed. I want to do something important before we proceed here in the name of Jesus. In the name of Jesus. I want to do something before I proceed in the mighty name of Jesus. I want to anoint this altar today in the name of Jesus as we prepare for using this altar. Okay. In the book of Numbers, if anyone is ready, You can open with me the book of Numbers. In Kiswahili it's called Hesabu, kitabu cha Hesabu 7, the book of Numbers, chapter number 7, verse 1. It says, inasema hivi: ilikuwa siku hiyo Musa alipokwisha kusimamisha maskani na kuitia mafuta na kuitakasa na vyombo vyake vyote, na hivyo madhabahu na vyombo vyake vyote, na kuvitia mafuta na kuvitakasa. Ndipo wakuu wa Israeli, vichwa vya nyumba ya baba zao, wakatoa matoleo. Hao ndio wakuu na kabila, hao ndio waliokuwa juu ya waliohesabiwa. Nao wakamletea Bwana matoleo ya magari 6 yenye mafuniko juu ya ng'ombe na ng'ombe 12, gari moja kwa wakuu wawili wawili, na ng'ombe moja kwa kila mkuu wa kusanyao. Geuza hapa mbele na maskani. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, pokea mikononi mwao ili kwamba viwe vya kutumiwa katika utumishi wa hema ya kukutania, nawe utawapa Walawi vitu hivyo, kila mtu utampa kama utumishi wake ulivyo. Basi Musa akapokea hayo magari na ng'ombe, akawapa Walawi wana wa Gershoni, akawapa magari wawili na ng'ombe wanne kama utumishi wao ulivyokuwa. Amen. Amen. Thank you so much. Tunaona hapa ya kwamba wakati Musa anapojenga madhabahu ya Mungu, maandiko yanasema ya kwamba wakati Musa alipomaliza kujenga madhabahu ya Mungu, akachukua mafuta akayamimina katika madhabahu ya Mungu na akamimina katika hema ya Mungu. Ndiposa nami Yesu Bwana amenituma siku ya leo kwa ajili ya kuanoint madhabahu haya, kuyanoint madhabahu haya kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kupona kwako, kwa ajili ya kufunguliwa kwako, kwa ajili ya Bwana akupe ndoa, kwa ajili ya Bwana akupe mume, kwa ajili Bwana akupe mke, kwa ajili ya Bwana afungue maisha yako na afungue kazi yako. Ndiposa niko na anointing hapa, nataka kuanoint hii altar kwa ajili ya kazi ya Bwana ambaye Mungu ametutuma mahali hapa kwa muda mchache. Naamini ya kwamba hii nyumba by the ibada mbili tu, hii nyumba itakuwa imefurika sana, imefurika sana. So iwapo unatamani kujoin nasi ama karibu katika huduma hii hapa Nairobi, Embakasi, maeneo ya Mukuru kwa Njenga. Unapofika Muhindi Mweusi unachukua rough road alafu unaingia ndani, nitakuonyesha. Ama ukihitaji namba yangu ya simu nitakupa nambari yangu ya simu, utanipigia. Unapofika Muhindi Mweusi kwa Njenga, Mukuru kwa Njenga, unanipigia simu alafu nitakudirect na utafika kanisani. Na Mungu wa amani akubariki mahali uliko. Bwana Yesu, nakushukuru kwa anointing hii. Ninapoenda kuanoint madhabahu haya, Baba, yafanyike manukato katika jina la Yesu. Madhabahu haya yafungue wengi, madhabahu haya yaponye wengi, madhabahu haya yabariki wengi katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mwema, yeyote atakayekanyaga hapa akiwa mgonjwa apokee uponyaji. Yeyote atakayekanyaga hapa hana ndoa, Yesu kampe ndoa. Yeyote atakayekanyaga hapa ni kipofu, kisiwi, bubu, anene katika jina la Yesu.
Viwete watembee katika jina la Yesu Kristo. Vipofu waone katika jina la Yesu Kristo. Walio na magonjwa mbalimbali, kansa iyeyuke, arthritis iondoke kwao, iwaachilie in the mighty name of Jesus. Sickle cells anemia iondolewe kwao in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, ninapoenda kuitumia mafuta haya, Baba, tenda muujiza na ishara kwa maisha ya mtu in Jesus name. Amen. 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 Thank you. Thank you so much. Thank you, viewers. Thank you, my viewers. May God bless you so much. Thank you so much. May God bless you. Let me do something and we proceed in the name of Jesus. I believe hapo unaona vizuri haya madhabahu, unaiona vizuri. Naamini ya kwamba hapo unaiona vizuri. Sina cameraman, but naamini ya kwamba hapo unaiona vizuri. Wacha nikamilishe hii shughuli, alafu tukuje tuabudu Mungu, tuhubiri, nikuombee upone katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa madhabahu haya mfalme. Madhabahu haya yanapoenda kutumika, yawe na uhai, yawe na uzima, yawe na ukombozi. Baba, tenda kwa utukufu wa jina lako. Walevi waokoke, wachawi waokoke, waganga waokoke, magonjwa yatoweke, magonjwa ya kisukari itoweke kwao, magonjwa ya laana zote ziondolewe, madhabahu za giza, madhabahu za talaka zivunjike na zikose uhai katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia nguvu mahali hapa, madhabahu haya yarejeshe uhai ndani ya watu, yarejeshe uhai kwa mifupa, kwa nyama, kwa damu, kwa ngozi. Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tenda kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mwema, ninakushukuru kwa maana ni mwema, nawe ni Mungu mtakatifu ambaye Yesu unastahili heshima zote na utukufu. Asante Bwana, tenda kwa utukufu wa jina lako. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Damu ya Yesu Kristo itakase mahali hapa in the name of Jesus. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tawala mahali hapa ukatamalaki in Jesus name. Amen.
Even know who my daddy is.
Whoa, you've got such a stern face.
Miss, you're under arrest for breaking intergalactic law. Kitty, I'm going to get you. No way! Your prison is on Mars. She said Mars?
That's it. Now let's party!
What do you think?
I'm not feeling this. Sending Gwen to Mars over a cake break? That feels way too much.
I agree. We've got to check on Gwen.
Bwana Yesu, nakushukuru mtakatifu, wewe ni mwema katika maisha yetu. Unatawala mfalme, nakushukuru kwa ajili ya madhabahu haya. Baba, yamekubalika mbele zako na yatafanya kazi mahali hapa.
Yes.
Bwana Yesu, watu wako wafunguliwe, wapone in the name of Jesus. Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much. Asanteni wote ambao mmenitazama. Nimemaliza hiyo kazi ambayo Mungu amenituma leo. Amenituma leo kwa siku ambazo Mungu amenipa. Nitakuwa leo hapa, nitakuwa kesho, nitakuwa Sunday, nitakuwa kesho ni Friday, nitakuwa Friday, nitakuwa Saturday, Sunday na Monday. Niko katika prayer and fasting kuanzia, nimeanza leo jioni prayer and fasting leo, kesho, kesho kutwa na hiyo siku nyingine mpaka Monday. Iwapo unatamani kuunganika na mimi katika prayer and fasting, karibuni sana na Mungu wa amani akutende mema. So hii prayer and fasting itakuwa ni asubuhi, mchana na usiku.
Amen.
Itakuwa ina combine for 4 days. Iwapo huwezi kufa kwa siku 4 peke yake, huwezi kufa. Unapounganika na mimi, maombi yanakusaidia, maombi yanakusaidia, hainisaidii mimi. Unapoingia katika maombi ya kufunga na kuomba, yanakusaidia wewe, lakini hayawezi nisaidia na Mungu akubariki sana mahali uliko.
Kweli.
Tayari madhabahu iko wazi, unaweza ingia wakati wowote kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Unaweza kuja hapa ukafanya ibada yako na upokee uponyaji. Nimesema ya kwamba mahali hapa, hii sio kanisa, bali hapa ni mahali watu wanakuja kukombolewa, mahali wagonjwa wanakuja kupona, mahali ambao watu wana mashida mbalimbali wanakuja kupona katika jina la Yesu.
Uko tu sawa.
Mungu awabariki sana wote ambao mmenitazama na Mungu awatende mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Thank you so much.
Amen.
Thank you for your viewers. Thank you for listening me. May God bless you so much. Nimeona my sister Nora Akelo. You are most welcome, my sister. May God bless you so much. May God bless you so much. Na Mungu azidi kuitwa Mungu ndani ya maisha yako. Anavyowatendea wengine na akutendee na wewe kwa nyumba yako in Jesus name. Amen. Amen. So we want to discuss.
Dadi yako ama
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Karibuni sana wote. Thank you so much, Nora Akelo. Thank you. Thank you special. Thank you for so much. Elizabeth from Nyeri, tunabarikiwa. Amen. Mtoto wa mamake, thank you so much. May God bless you. Mtoto wa mamake, Numbers. Yes. Kitabu ambacho tumeisoma ni Numbers. Kitabu ambacho tumeisoma ni kitabu cha Hesabu 7. Thank you so much, mtoto wa mamake, kwa kuandika hiyo maandiko. May God bless you so much. Then kuna Ann Tedeng, thank you so much. Mtoto wa mamake anasema na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Prophet Anthony, thank you.
Vitu pia nyuma nimesema.
Mama Zairos, thank you so much. Nora, thank you. Haitu.
Yes, thank you my God. Okay. Iwapo una ujumbe wowote unataka kuniambia, unaweza tuma ujumbe wako hapo, nitaisoma na Mungu wa amani akubariki.
Hmm?
Iwapo unatamani nikuombee siku ya leo, Mungu akufungue jinsi madhabahu haya nilivyo anoint leo, na maisha yako yanaweza badilika leo hii in the name of Jesus. Usiku wa leo kuna kitu Mungu anaenda kutendea usiku wa leo in the name of Jesus. Kazi hii ambayo Bwana ameniita hapa haitakuwa ni kazi ya bure, bali Mungu anaenda kutenda jambo kwa ajili ya maisha yako. Nimeona my sister hapa Trorista kutoka Tanzania. May God bless you so much. Najua nimepotea kwa muda mrefu, lakini naamini ya kwamba Mungu ni mwema tena ni mwaminifu. Amen. Iwapo una ujumbe wowote ama uko na prayer request, unaweza tuma hapo, then nikuombee wakati nataka kuingia katika maombi. Mungu atende jambo kwa ajili ya maisha yako, akutendee jambo ya kushangaza in the name of Jesus. Nimeona mtoto wa mamake anasema, naomba Mungu anibadilishie maisha yangu kupitia haya madhabahu. Thank you so much. Na iwe hivyo kwako in the name of Jesus. Thank you. Nitakuombea Elizabeth, nitakuombea. Mungu atatenda jambo jipya kwa maisha yako. Mungu atende jambo jipya kwa maisha yako in the name of Jesus. Okay. Bwana Yesu asifiwe Naomi. Asifiwe Yesu Naomi.
Amen.
Kwani unaochi TV?
Ai, hapana, sina TV.
Oh, ama ni Nora naochi cartoon?
Ni kama.
Okay. Thank you.
Mm.
Karibu sana, Mungu akubariki sana.
Amina.
Umeshindaje mchana wa leo?
Nimeshinda poa, nashukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Nami pia niko mzima. Ni kazi tu hii ya Mungu ambaye amenituma hapa siku ya leo kuifanya kazi hii, niikamilishe hii kazi. Kwa sasa nimeikamilisha, na Mungu azidi kutenda mema mahali hapa.
Amen.
Yes. Labda kikazi unaendelea aje?
Au upande ya kazi niko sawa, nashukuru Mungu. Acha aendelee kutenda.
Na upande ingine
Kila kitu iko sawa.
niko sawa, umeolewa ama unataka kubaki hivyo?
Bado. Ah, iko sawa, iko sawa Pastor.
Iko sawa na uko single?
Ah,
Hmm?
sasa hapo hivyo iko sawa, ni venye tu mimi mwenyewe nimenini kidogo.
Okay, ni sawa, ni sawa, itakuwa sawa tu.
Eh, yeah.
Mungu akubariki.
Ningekuwa na shida Pastor, ningekuwa nishakuambia.
Amen.
Mm.
Haya, asante. Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Amen. Nora, Bwana Yesu asifiwe. Nora,
Amen.
ni muda mrefu sana, ni muda mrefu sana hatujaongea.
Amen. Wewe si ulichoka na mimi. Wewe ulichoka na mimi ukaniachilia.
Umeanza gani tena?
Ulichoka Pastor.
Hapana, sijachoka.
Choma Nora.
Nora,
Yeah.
Pastor alichoka na mimi akaniachilia pangala.
hapana, Si unaona niko,
Hayo pia ukaamua kupotea hivyo.
sio wewe peke yako,
Eh,
ni wengi. Si unaona ni muda mrefu sana sijakuwa kwenye mtandao,
mm,
nilikuwa nashughulikia kwa ajili ya hii nyumba. Sasa nimekamilisha leo, nashukuru Mungu.
eh, mm, yeah,
Yes, yes. Si hata wewe umeona kuna kitu imefanyika?
yes.
Yes. Sasa si ati unajua, sio lazima nizungumze na nyinyi ndio tukue pamoja.
Mm,
Katika maombi yangu lazima niwataje nyinyi, katika maombi yangu lazima niwataje nyinyi sana, si kwa sababu ninapoona tax zinakuja ama roho fulani inakuja kwa ajili ya kunipiga mimi, unajua inaweza kuja ikupige na ikuje ikupige na wewe huko.
mm, mm, yeah,
Sasa inafaa ni deal na hizo vitu kabla ijaanza kuvamia kila mtu.
yeah, okay,
So katika maombi kimwili tuko hatuko pamoja, lakini rohoni tuko pamoja. Every day, every night, every hour lazima niwakumbuke.
okay.
Yes. Otherwise unaendeleaje?
Mm, okay, niko tu, I'm pressing.
Yes.
I'm pressing, niko tu, sio mbaya na sio mzuri.
Yes.
Uchungu haiko juu na haiko chini, iko hapo katikati na najaribu tu kumanage.
Okay.
Mm.
Lakini si leo hii inawezekano itoke. Ah?
Eh,
Sababu mahali niko sasa hivi
eh,
ni mahali pa vita, pa kupigana vita. So iwapo utaamini maneno haya ambayo nakwambia, kuna kitu kinaweza fanyika sasa hivi.
eh,
Nilikwambia kwamba unipe tu imani kidogo tu, imani kidogo tu, na uone Mungu akitenda.
eh.
Yes. Vile tunazungumza sasa hivi, kuna kitu unasikia?
Mi hakuna kitu nasikia, pasta,
Amen.
hakuna eh?
Amen. Hakuna uchungu wowote sahi.
Uchungu iko but sio ile ya juu sana, ile inaniletanga sana. Uchungu iko but si ile ya kunilemea, but iko. So unaona kazi kama saa hii bado sifanyi kazi yoyote. Si, hata kuosha vyombo siwezi, sifanyi kazi yoyote. Penye nimelala tu hapo kwa kitanda usiku yote mchana yote niko tu hapo. Na Biblia inasema mtu asipofanya kazi hafai kukula. Sasa mimi huyu nakula kwa nini? Bundle zimeisha, pasta.
Sorry, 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 sorry so much, sorry. Nimewapoteza hawa watu ambao nilikuwa naongea na hao. Naomi anasema thank you so much, thank you. Sorry, my network was not good. May God bless you so much. Naomi anasema ulifungua church. Okay, karibu sana Naomi, may God bless you so much. Poleni sana, nimempoteza Nora. Nimempoteza Nora hapa, tulikuwa tunazungumza na yeye, lakini naamini ya kwamba anaweza rejea. Nataka nimwombee Nora apone, awache kusumbuliwa na mgongo. Mungu amweke huru in the name of Jesus. Nimeona hapa kuna huyu anaitwa Jill Kamera. Thank you so much. Kuna Phil Frank, thank you so much. Kuna man of God, thank you. Thank you so much. Kuna wale ambao nimewapoteza kwenye laini, lakini naamini ya kwamba watarejea katika jina la Yesu Kristo. So iwapo unanisikiza ama unanitazama mahali popote uliko, unaweza join hapa. Nataka kuomba na watu wa Mungu hapa kabla niingie katika maombi siku ya leo. Nataka kuomba na mtu hapa. Mtoto wa boss, thank you so much. Much welcome in Jesus name. Thank you so much. Thank you. Thank you, and may God bless you so much. May God bless you. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you. Nimeona Gloria. Thank you for joining us in the name of Jesus. Kuna Monia Syombua. Kuna Gloria Paul. Thank you so much as you join. May God bless you so much. May God do you good in the name of Jesus. So iwapo unanitazama, unaweza ingia na Mungu wa amani akubariki sana. May God bless you. May God bless you.
Seenaa, seenaa, welcome. Welcome, boss. Welcome, welcome, welcome. Welcome. Welcome, welcome. Salaam alaikum. Tap tap godhaa, tap tap godhaa, seenaa ummana. Tap tap godhaa. Share share godhaa uummata qaalii. Easy, easy. Welcome, welcome. Elan. Welcome, welcome, Elan. Welcome, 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 welcome. Welcome, Oromo. Welcome, welcome, welcome. Seenaa, seenaa, welcome.